Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Wa ukhrija ani Zuhri, na imetolewa vile vile kutoka kwa Zuhri radhiyallahu qala, akasema min fadli Abi Bakr, min fadli, katika ubora wa Abu Bakar, annahu lam yashukka fillahi sa'atan qattu, hajamtilia shaka Mwenyezi Mungu hata saa moja. Muda wote alikuwa ana imani na Mwenyezi Mungu, hajamtilia shaka labda kwamba Mungu katuacha, Mungu hatupendi, Mungu hatusaidii. Hajawahi kulalamika kwenye mambo kama hayo. Wakati sisi tunayo hiyo tabia ya kumlalamikia Mwenyezi Mungu. Tunalalamika sasa wakati mwingine, ah bwana Mungu na sisi katuacha. Na si wa Afrika bwana, Mungu naye sijui katufanyaje. Hivi tunayo maneno, wengine watu wanajisemea semea, wengine katika jamii, wengine katika lake binafsi. Yeye Abubakar hakuwa na tabia hiyo hata siku moja. Wa ukhrija an Zubair bin Bakar qala, ili Bakari jina la Kiarabu, lakini Waarabu walitumii sana, basi imekuwa tena sisi tunaona Bakari jina la Kiswahili, Makame jina la Kiswahili, kumbe Makama Mahmuda Bakari ndio huyo hapa. Waarabu watupu nye Wazanzibari, Bakari na Makame yote majina ya Kiarabu tu. Wa ukhrija an Zubair bin Bakari, ukitaka unaigelegeza sababu bin Bakari Zubair bin Bakari huyu. Qala sami'tu ba'd ahli al-ilmi yaqul khutaba'u ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr Siddiq wa Ali bin Abi Talib. Unaona kazi hiyo. Ametoa Zubair bin Bakari kasema nimesikia baadhi ya watu wa elimu yaquluna, wanasema yaqul, baadhi ya watu wa elimu wanasema khutaba'u makhatibu, yani watoa khutba wazuri, ashabi Rasulillah, wa masahaba wa Mtume sallam ni wawili tu, Abu Bakr Siddiq wa Ali bin Abi Talib. Hawa wakitoa khutba inakuwa khutba ya maana. Na hii ina siri kubwa sana. Siri yake ni kwamba hawa watu hawaendekezi hasira. Mtu yoyote anayeendekeza hasira hawezi kuwa mzungumzaji mzuri muda wote, kwa sababu hasira inakupotezea fasaha. Ndio maana Nabii Musa akaomba msaada wa kaka yake Harun, kwa sababu Nabii Musa alikuwa mahasira, kishaua anapiga tu yeye, lakini Harun alikuwa mtulivu. Kuzungumza kunataka utulivu wa roho, usiwe na mahasira, usiwe na matafrani unayoyaendekeza. Ukiwa na mahasira ya over pressure, ukiwa na matafrani huwezi kuwa mzungumzaji mzuri. Kuna wakati utasema vizuri, kuna wakati utaharibu sana. Kwa hivyo wazungumzaji wazuri wa hutuba walikuwa ni hawa wawili, Abu Bakar na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Wa ukhrija an Abi Husayn qala ma wulida li Adam fi dhurriyyatihi ba'da an-nabiyyin wal mursalina afdalu min Abi Bakr wa laqad qama Abu Bakr yawma ar-riddati maqama nabiyyin min al-anbiya. Imetolewa kutoka kwa Abi Husayn qala, akasema ma wulida li Adama fi dhurriyyatihi, hajazaliwa kwa Adam katika kizazi chake baada nabiyina, baada mitume wal mursalina, afdalu, waliyebora min Abi Bakr kuliko Abu Bakr. Walaqad qama Abu Bakr yawma ar-riddati maqama nabiyyin min al-anbiya, na kwa hakika alisimama Abu Bakar siku alipohama watu kwenye Uislamu msimamo wa nabii miongoni mwa manabii. Na hii inajulikana na mbele huko mtakuja kuiona. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya watu walikataa kutoa zaka, na wengine wakaondoka wakatoka kwenye Uislamu baada ya kufa Mtume. Ilikuwa kazi ngumu sana, na ndio kwanza Abu Bakar radhiallahu anhu anakabidhiwa ukhalifa na watu wanartadi. Kwa hivyo msimamo wake ukawa imara sana mpaka akawarudisha Waislamu kwenye mstari bila kuyumba na kutetereka. Ungechawanyika Uislamu wote baada ya kufa Mtume. Akafanya kazi kubwa sana, akasimama msimamo imara wakati watu walipokuwa wanahama kwenye Uislamu. Tutakuja kuyaona huko. Tumalize kipengele hichi cha mwisho ili tupate kuswali. Faslun, kipambanuzi. Akhraja Dainawari fil Mujalasa, hicho ni kitabu Mujalasa, na wengine wanasema huyu ni Dinawari, wengine wanasema Daina, wengine wanasema Dina. Sisi tumezoea kusema Dainawari, lakini wengine wanasema Dina, Dinawari katika kitabu cha Mujalasa. Wa Ibn Asakir, na Ibn Asakir ani Sha'bi, kutoka kwa Sha'bi, qala, akasema khassa Allahu tabaraka wa taala Abu Bakrin bi arba'i khisalin, amemuhusisha Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka Abubakar kwa manne mambo. Lam yakhussa biha ahadan minan nasi, hajamuhusisha na hayo yoyote katika watu. La kwanza, samahu siddiqa, kamwita msadikishaji. Wala usami ahadan siddiqa, hakumwita yoyote msadikishaji ghairahu, asokwa yeye. Kwa mwanamme, lakini kwa mwanamke yupo. Nani aliyeitwa siddiqa kwa mwanamke? Tulabu ilmi, changamkeni, nataka kufunga darasa. Wa ummuhu siddiqatun kana yaakulani at-ta'am, Maryam. Wa huwa sahibul ghari, na yeye ndo rafiki kwenye lile pango alipohama pamoja na Mtume, ma Rasulullah, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rafiquhu fil hijrati, na ndo rafiki yake katika kuhama, walioambatana katika safari ya kuhama yote. Bali kule kukaa kwenye pango ni jambo moja, na kule kutoka sasa safari yote mpaka kwa Madina wamekwenda pamoja. Wa amara sallam bisalati wal muslimuna shuhudun, na Mtume salamu alimwamrisha wasalishe Waislamu na Waislamu wapo. Utaona uko mbele, kabla hajafa Mtume salamu anaumwa hajiwezi, akamwambia Aisha, mwambie Abubakar akasalishe watu, na yeye yuko hai. Kwa hivyo hilo nalo ni jambo kubwa. Wa akhraja Ibn Abi Daud fi kitabi Al-Masahif, na ametoa Ibn Abi Daud katika kitabu kinaitwa Masahif, Misahafu, an Jaafar, kutoka kwa Jaafar qala, akasema kana Abu Bakrin yasma'u munajata Jibril linnabii wala yarahu, alikuwa Abubakar anasikia mnong'ono wa Jibrili kwa Mtume salam, lakini hamuoni Jibrili. Ili litarajie, kwa sababu akiwa yuko karibu na Mtume mara zote Jibrili akishuka naye yupo, akamuona Mtume salam anazungumza, lakini na nani hamuoni anayezungumza naye, kwa sababu hamuoni Jibrili, lakini anamuona Mtume anazungumza. Kwa hivyo naye akishuhudia mambo kama haya. He, hatari. Wa akhraja al-Hakim an Ibn al-Musayyab qala kana Abu Bakr min an-nabi sallam makana al-waziri, alikuwa Abu Bakar kwa Mtume sallam ni sawa sawa na waziri, sawa na waziri. Fakana yushawiruhu, basi alikuwa akishauriana naye fi jamii umuri, katika mambo yake yote. Wa kana thaniyahu fil islami, na alikuwa wapili wake katika Uislamu. Wa thaniyahu fil ghari, na wapili wake katika pango. Wa thaniyahu fil harishi, na wapili wake katika lile jukwaa yauma Badrin, siku ya vita vya Badri. Arish ni jukwaa, lilitengenezwa jukwaa, Mtume sallam akapanda juu na akaomba dua nzito sana, na Abubakar yuko pamoja naye pale. Baada ya kuona kwamba kundi kubwa sasa la makafiri limekuja na wao ni kidogo watazidiwa, na baadaye akapanda kutoa miongozo ya vita pale. Kwa hivyo alikuwa naye katika hilo jukwaa au shamiana, eh? Wa thanihi fil ghari na fil qabri, na wapili wake katika kaburi. Anakusudia alipozikwa Abu Bakar pale, ni baada alipozikwa Mtume, kulia kwake kazikwa nani? Abu Bakar. Na wewe umekwenda umeona ile makaburi, na sisi tuliko kule tunajua. Walam yakun Rasul sallam yuqaddimu alayhi ahadan, na Mtume sallam alikuwa hampi kipaumbele dhidi ya Abu Bakari mtu mwingine yoyote, hamtangulizi mtu mwingine yoyote wakati Abu Bakari yupo, na jambo lile analiweza Abu Bakar. Tufike hapa kwa leo.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo Ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.